Mimi naomba niendelee kuwasisitiza kwamba mpaka muda huu bado hatujapata mafuriko yoyote Dar es Salaam. Na hili statement naomba niirudie vizuri sana na waandishi mnielewe. Hatujapata mafuriko Dar es Salaam. Picha nyingi zinapigwa mahali ambapo ni kweli unakuta maji yapo kwenye madirisha, baadhi ya maeneo maji kuwa kwenye madirisha bado sio mafuriko kwa Dar es Salaam. Na hili mnukuu vizuri, kwa sababu watu nawaambia mfano mdogo. Ukienda kujenga pale Selander Bridge, wakati maji yameondoka, ukatengeneza nyumba yako na ukaezeka, maji yakirudi yakaifukia nyumba yako, hayo sio mafuriko. Kwa mantiki hiyo, maji yamerudi kwenye eneo lake kama yalivyotaka na kama yalivyokuwa. Ukijenga mabondeni, mahala ambapo ndio manyumba na ndio mahali pa kudumu pa maji, yakirudi maji haya, hayo sio mafuriko. Na ndio maana mahali pote zinakopigwa picha, zinapigwa picha mahali ambapo ni nyumbani kwa maji. Na nyumba hizo sasa hivi zinauzwa. Wapo wananchi wameandika zinauzwa, zina umeme na maji ya kutosha yanapitia mpaka madirishani. Kwa hiyo niendelee kuwaasa Watanzania kwamba mafuriko, maana ya mafuriko kweli, kama hapa mimi nilipo kwenye shule hii hapa, maji yakija kujaa hapa juu, kwa kweli hayo ni mafuriko. Maana yake atakuwa yamepitiliza kutoka ukanda wa juu mpaka ukanda wa chini. Na mimi nimesema kama mkuu wa mkoa sitashiriki kubomoa nyumba ya mtu yoyote tuliyekwisha mwambia kwamba aondoke kwenye maeneo hayo, ila maji yatatusaidia. Na kama ulipanga kumpeleka mahakamani mkuu wa mkoa, umenikosa. Yapeleke maji mahakamani. Haya ndugu zangu, ndio maana mnakuta sihangaiki kusema ondokeni huku tunabomoa nyumba. Hapana, huu ni muda wa haki na demokrasia. Kama demokrasia inakutuma ukamchague kiongozi unayemtaka, pia demokrasia ilikutuma ukajinunulia kiwanja mahali unapotaka. Na demokrasia hiyo hiyo iamue ulale na maji au uyapishe maji.